Vitu kama hivyo kuimba vya janu meri jasi kidosi dosi. Yeah.
Mzee ana mambo mengi sana.
Ingawa vitu kama vingi yani. Sasa wakati watu kwa mind nini? Sema sasa hivi tu ilikuwa tu imetokea, afu ni wadogo wamekuja baba supporter nini. Nye nini bana? Yaani wamenisumbua yani wiki mbili nzima tu. Sasa sijui kama mimi nalinga hapo. Nikachukua kina sungura madini wanangu nini. Lakini sasa hivi wanasema mimi nawakana, sijawashangaa. Ile tukafanya kwa sababu wenyewe ni wapa free port tu. Hawajanipa tambuna hata senti 5.
Sawa sawa.
Sasa kuja sasa hata ikitokea watu wakiniita nini kwa nyimbo yetu mimi nawachukua. Sasa nawapa hela wao tu. Yani mpaka hivyo tukia naye mwanangu akaniambia baba angalia unapata faida nini, nikamwambia sasa mimi nitafanya nini? Katika kujuana na watu hapo mimi roho yangu inakuwa nyepesi kama yako. Ndio kwa sababu mimi sina uwezo, lakini mimi ningekuwa na uwezo ningekuwa natoa kama wewe. Wewe Mwenyezi Mungu akupa uwezo wa roho na akupa uwezo wa kutoa. Mimi kanipa uwezo wa nafsi tu na roho. Kwa hiyo nikamwambia sana nakuwa na support tu, hamna chochote kinachofanyika. Watu wengi wanajua mimi na hela sasa hivi, hivyo hata kitokea tatizo kidogo kwenye familia wananionyesha vidole. Lakini sio kweli, hata barabarani binadamu wengine wanaona mimi tatizo linatokea sasa, yani tembea biaga. Yani nishakuwa na nongwa sasa hivi kunyanyaswa barabarani. Yaani sasa hivi na jinsia kunyanyaswa na binadamu wenzangu. Wanataka niwe na ndinga nyumba kubwa.
Tambe.
Hivyo vya kawaida kutamba, sio na pressure.
Ila sema hivi, mi kusema hivyo watu sishangai kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo picha zilikuwa zinasambaa huko ovyo, unajua ile umekata ringi huko mazingira ambayo sio poa. Lakini sasa hivi naona una shine, sijui shows zishaanza kuingia mkwanja nini.
Kushine ubeti. Mimi nadhani kwamba sasa sidhani kama nimekutukana. Mimi kushine wenyewe, kushine kwenyewe. Mpaka mama Nasibu Samani Sanura sikuingilia kidogo mwenyewe ananipa superstar kutoka ya kushine. Mimi nimeshine Tanzania nzima hii. Nguo anakuja kutununua sisi kwetu mtaa Pemba. Tunauza nguo mwilini. Kwa mimi kushine hobi yangu. Kushine mimi naelewa kushine. Mimi naweza ukavaa nikakwambia hapo ukienda sio hapo. Vaa hivi hivi na ukitoka hata kama wale wa chini lakini ukienda uchekeshi. Yaani mimi kushine ndio kwa sababu sisi tushauza vitu vya kushine long time. Kariakoo mtaa Pemba. Mimi ndio nimezaliwa pale 1968. Nimezaliwa pale, nimekulia pale. Yaani mimi maskani yangu Kariakoo. Magomeni kama uhamisho tu umekuja kutokana na maisha na jinsi ilivyotokea. Kwa hiyo mimi kuvaa nimeanza kuvaa long time ago. Yaani tangu Tanzania haijaruhusiwa nguo kuuza. Watu wakati wanavaa midundo ya Kenya, mikarusi ile nini.
Bana, ngoja kwanza.
Laizoni.
Babu Tiffa ana vitu vingi sana, yaani ukimwachia muda anaweza kaongea hata siku mbili mfululizo. Au sio? Tunaona kweli mabadiliko sasa hivi yanaonekana, watu acha waseme kwa sababu wanajua we familia yako kwa sasa hivi jinsi hali yake ilivyo. Si unaelewa? Kwa hiyo wanavyokuona labda wanatamani na wewe udrive nini uzunguke mtaani kama ulivyosema kuvaa hobi yako, sharobalo wa kitambo. Si ndio? Dogo naye anapopita watu wanamsema na kumbe katoka kwa mzee bana.
Yeah, I'm true. Mimi na imani kama concert kama ushaona wakati ule kula bonge la singlet afu iko yeye kate huko mamake. Sasa ndio kwa ubi yangu wakati ule. Vya vitu vyenyewe nilivisha mimi. Yeah.
Safi sana. Alafu kwanza tunataka tujue kitu kimoja kwanza. Alafu Instagram kuna account nyingi sana. Babu Tiffa, sijui Big Lion. Hivi Instagram una account?
Ipo lakini kwa sasa hivi yani mimi nyingi wanatumia watu kwa sijaelewa. Ila watu bado kufuatilia. Si unajua kama kitu unafanya kitu afu kitu kama unakuwa unakifuatilia unafanya kama utani. Afu watu wanakuja kukupa support, unajua inakuwa sio. Sasa mimi kuja kucheki, kuja kufuatilia tu naambia ah, bwana tunzo unafanya hivi hivi, unafuatilia hivi unaona. Sema nilikuwa na mwanangu mmoja Chata Boy ndo akaniambia babu tufanye hivi. Chata Boy yuko Sinza hapo. Mwanangu kichizi. Tumeenda naye fresh. Sasa sisi baada ya kujua mimi nikamwambia babu basi tuiache hapa, mimi nifanye hivi, tufanye hivi, mimi niachie nifanye hivi. Mwanangu kaongea tofauti, akaona kama yani kama ndio itakuwa utajiri kitu fulani alichoongea, ngaona haina haja. Ndio maana kaja nikafungua jina lingine Big Lion ambayo alinipa mwanangu katika nyimbo yangu ya Dudula Yuyu.
Tunakubali sana mzee wangu, tunakubali sana.
Yeah. Na mwenyewe akaenda akalipiga Omani kule akanipa support, akaniambia babu sasa hivi Kama kawaida anaitwa Dudulayo.
Sawa. Sawa sawa sawa, Big Lion. Bana, wa muda sio mrefu, siku mbili tatu za nyuma hapa kuna picha zimesambaa sana. Ukiwa na siku si nyingi hapa nyuma kuna picha zimesambaa sana. Zinaonesha Big Lion Babu Tiffa yuko na Amber Rutty. Hebu tuambie nini kinaendelea kati yako wewe na Amber Rutty?
Ya kwanza mimi dada sijui nani anaitwa.
Kelima Story. Kelima Story ndo alipost hiyo issue.
Messi mfahamu yani.
Okay, my story.
Nadhani inawezekana kama mwanangu au mdogo wangu au mtoto wangu.
Yeah.
Lakini mimi si kwa kwenye shooting.
Yeah.
Lakini si kipande ni shangali kipata vipi?
Acha bwana.
Inawezekana unajua ndio maana serikali namba serikali mkiwa ndani Ikulu anayetoa serikali anafukuzwa kazi. Sasa na mimi nikimgundua leo toa ile kama kazi inafanyika hapo anatoa kitu kabla kazi haijaambiwa itoke, atakuwa yupo pamoja na mimi. Sema nilimwambia tu kwamba asipende kunifatafata mimi.
Sawa.
Au asipende vitu vya uongo, kuongea vitu ambavyo sivyo.
Kelima Story.
Mimi mtu mzima na akili zangu na watoto na familia kama yeye, na umemzidi saa nyingine yeye awe na adabu anaheshimia. Kama kuna uwezekano nipigie simu aniulize. Sio anakuepuka tu kutoa kitu sababu aonekane kama yeye anajua kufuatilia maisha ya watu.
Mfukunyuku sana onekane mfukunyuku.
Aangalie sana maisha yake sasa hivi. Sasa hivi tuko na sasa hivi tuna mtu mbaya anaitwa Magufuli, kitambaa utapigwa kufuli uelewi. Kwa hiyo tu tunaangalia kitu gani kinachofanyika, sio mtu unatokea. Ndio maana mimi nasema sana, ingewezekana kwa sababu mtu ana mtandao wake au ana simu yake anaichezea kwa sababu anaicontrol mwenyewe, basi iweke sheria. Simu angalau yako, lakini ukifanya kitu ambacho tofauti na mwenyewe ambaye akikushtakiwa kesi.
Okay. Sasa sawa hapo hapo kwenye kesi. Lakini kwanza ilikuwaje ukaamua kumchukua Amber Rutty na kufanya awe video vixen na sio mtu yote? Unajua ile kwanza ile picha ya Amber Rutty, wewe kuonekana naye na unamjua Amber Rutty ni mtu wa matukio. Nadhani ile ndio watu walistuka kidogo.
Unajua sifa kama sifa inakuwa sifa. Afu Amber Rutty ni star kusema kwa kushinda hata mimi. Amber Rutty ilitokea tu kama kutokea tu. Na kumbe simu ilipotea ikaja ikatokea vitu kama hivyo, ambapo wakatokea wajinga ambao ndio nasema ambao wanachezea simu ambazo sio zao au wanafanya vitu ambavyo kwa sababu mtu anamiliki kitu, kama kuna uwezekano mtu kama anajulikana anafanya kitu kama hicho, kwanza itokee kitu mtu kwanza apigwe faini au yani afanye kitu ambacho mtu siku nyingine awe anaheshimu mtandao ni kitu gani.
Anyway, okay. Hebu tuambie kwanza, maana sasa hivi nasikia Big Lion umeamua kutengeneza brand, umechukua vijana na kuonyesha njia. Hivi umefikia kiasi kwamba unaweza ukasimamia wasanii huo ubavu nao kweli Big Lion?
Ama sina ubavu. Sina ubavu wala nini. Mimi hapa nakuja tunapeana support. Inawezekana hao watu wangu wanatoka huko mwenyewe ndio wananipa support. Yani tuko yani sisi tuko katika yani serikali yetu, yani unaona jembe na nyundo.
Yeah.
Yani tuungane tu kitu ngavu na kazi na nini? Yani sisi
Sasa uliwapataje hao vijana na ukaamua kufanya nao kazi?
vijana kusema kwa wanangu wananiona kwenye mitandao, wanakuja tunakuwa pamoja, hata mimi nakuja tunaongea nao kwenye simu mpaka tunakutana nao, ni wanangu. Ni vitu kendo kama wewe ulivyokuja kufanya kazi na mimi leo kunioji ni mwanangu, na ulinitafuta umenipata vipi basi na kama ulivyonifanya wewe. Ni vitu vya kawaida, hata usishangae zaidi yani. Na usione mimi kivili au kwa yani no. Ni mtu wa kawaida tu, ni maisha tu.
Sawa, wako wangapi na mtu wa kwanza wewe kwanza kufanya naye kazi ni nani?
Yeah. Wako wengi, wengine ni makataa, yani fujo sitaki.
Kuja utaki.
Yeah, wako wengi sana ujue.
Hapa naona tunao wawili.
Yeah.
Tuanze na nani sasa ambaye wa kwanza wewe kufanya naye kazi hapa?
Wote mimi niko nao, labda wewe mwenyewe yupo unaweza kumteua.
Tuanze na kushoto kwangu ndio jirani zaidi.
Yep.
Ehe.
Nipo hapa Man Respect. Kama kawaida nipo na mzee wetu hapo Babu Tiffa.
Watu hawajakujua sasa wewe ni nani?
Mimi jina langu kabisa ama jina la sanaa?
Hapa tunazungumzia sanaa mzee wangu.
Kwa jina la sanaa mimi naitwa Man Respect, ndio jina langu.
Ehe. Ndio.
Katika swala la sanaa ina maana mzee hapo ndo kutokana nilikuwa na ukaribu naye kama rafiki yani.
Mna muda gani toka mwanze kufanya naye kazi Babu Tiffa?
Kufanya kazi muda ni mchache, muda mdogo tu tangia tunafanya kazi naye. Lakini swala la kufahamiana ni muda mrefu tu ambao tulikuwa tunawasiliana tu, lakini bado tulikuwa hatujaingizia swala la kufanya music na yeye kama vipi. Lakini sasa baada ya muda mwenyewe Akaniambia tu bwana, kama tunaweza tukafanya kazi pamoja ya music, kwa sababu mwenyewe unajihusisha, unapenda mambo ya music, inawezekana. Mimi mwenyewe nikawa nipo uhuru kufanya naye basi.
Umeshafanya ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ngoma ya kwanza ndio hiyo hiyo tu, hiyo Ukiinama ndio ngoma ya kwanza ambayo nikasema siku kadhaa tufanye hii moja tuiangalie, then kipindi kinachofuata tutafanya nyingine. Maana hii ndio mwanzo kwa sisi, kwa sababu kama mimi ni mgeni katika mambo ya music. Kwa hiyo ina maana yeye huyo mzee, ina maana kulipa ile support ile pale itanifanya na mimi nijisikie hamu ya kufanya zaidi na zaidi na kubuni yani mbinu mpya za music.
Okay. Tumsikie na mwingine. Wewe ni aje?
Ah, fresh kaka, vipi?
Poa.
Mzuka.
Watanzania sasa inabidi wakufahamu. Hebu jitambulishe wewe ni nani?
Na bwana, mimi naitwa Seko Mario. Ya Insta natumia Seko Mario, YouTube channel Seko Mario, hata Facebook natumia Seko Mario.
Eh bana, huu ndio uzao mpya wa Babu Tiffa. Yani. Babu Tiffa kaamua kuchukua vijana wa mtaani kwake na kufanya nao kazi.
Na voice mtu hatari, si unajua?
Mna muda gani toka mwanzo kufanya kazi na Babu Tiffa?
Eh bwana, muda ni mdogo sana, ila kwamba ndo tumeanza, tunategemea kufanya makubwa zaidi ya tulichokifanya.
Mapokezi vipi?
Mapokezi tumepokelewa vizuri kwa sababu hakuna ane doubt yani. Kila mmoja anapenda tunachokifanya.
Kwa unaona mwanga huu hapo unakuja.
Ya, yani kila unachokifanya lazima uwe na matumaini nacho ili ndio ufike.
Okay, sasa mnategemea nini kutoka kwa Big Lion mwenyewe? Unajua ndo anawashika na unajua mzee sasa hivi anafahamika na watu wengi, anajulikana. Na nyie kufanya naye kazi it means ipo wepesi kidogo wa kuwafanya nyie msogee ma interviews kama hivi na vitu vingine. Hebu tuambie wewe una plani zenu ni zipi kwa huu muda ambao mliopo nao sasa hivi?
Sisi plani zetu tunaomba tu Mwenyezi Mungu. Maana cha kwanza ni kuomba Mwenyezi Mungu atujalie kazi yetu tulioitoa iende vizuri, kwa sababu tunashukuru raia wetu wa Tanzania na kutoka nchi nyingine wote wanadhani wametusupport. Tunashukuru Mungu. Kinachofanyika sisi tunaomba zaidi Mwenyezi Mungu ajalie na ngoma nyingine tukianza kuzitoa zifanikiwe, zikubalike kama hii ambayo tulitoa kwa muda mfupi.
Sawa sawa. Na wewe neno la kuambia washabiki na wapenzi.
Ya bwana, neno la kuambia tu kwamba tunafanya music tuko serious, hatutanii. Tunafanya music tuko serious, tutanii. Kwa hiyo chochote tutachokitoa, ngoma yoyote, basi tunaomba Tanzania waisupport kwa mikono yote miwili. Ya waipokee, waisupport ngoma.
Sawa, ngoma ipokee na waisupport. Ngoma inaitwa Inama eh?
Ngoma inaitwa Ukiinama.
Ukiinama.
Ya.
So ukiinama jina lenyewe ukiinama, nini kinatokea?
Inama hiyo. Inama hiyo. Yaani hapo ni hatari tupu yani.
Na ndo maana akatafutwa Amber Rutty.
Umeona? Babu Tiffa, njoo tumalize basi, njoo tumalize. Aha.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru sana Sungura. Sungura namshukuru kwa sababu simshukuru kivile. Ila tu kanipa system ya kuwa na kiwango kama hichi. Yaani kanipa system ya kiwango kama hichi, aliniforce muda mwingi sana, yani nilimkatalia nini, lakini sasa kuja baadaye nikaona niendelee na wananchi wakaja wakanipenda vile na mind sana promise wote pamoja na studio zetu za hapo. Tuko mara nyingi sehemu za Segerea kule ndio tuna shooting sana. Na nyimbo ya kwanza ilikuwa Dudu la Yuyu na Shanga Edun kama vile Neema Ofisa aya.
Asante.
Nashukuru sana.
Plani zako za 2020 zimekaje?
Kwanza sasa nikajipanga ili nimuombe Allah mwenyewe kwa kudra zake na uwezo wake na roho yake ya bure na nafsi aliyotupa za bure. Tumshukuru kwanza, tumpe ibada, ikiwa okay akatukubalia okay, kama hajatukubalia hatujafika, lakini tukifika na plani kubwa mpya na uwezekano nikaonana na dogo akanipa supporter.
Okay, Simba anazaliwa na Simba. Kwa hiyo Big Lion kamzala hiyo sio. Mzee naona mzee ana madini, vitu vikali nini?
Small line. So mdosho, so mdosho.
Gramu ngapi?
Unajua mdosho? Wewe wenyewe.
Gramu ngapi?
Hii hapa gramu 8 tu. Hii gramu 85.
Sio mchezo.
Sio mdosho, unajua mdosho ni?
Bana, si tuseme tu tunashukuru sana ulikuwa unatazama Umoja TV. Tumemzoom leo Babu Tiffa kipande cha Magomeni Kagera na vijana wake ambao wana nyimbo yao mpya inaitwa Ukiinama. Unaweza ukaingia YouTube ukaicheki, ukatoa komenti zako na vitu vingine kama hivyo.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.